Sasa nikikwambia logbook umeweka chini ya kitanda, chini ya mattress, kwani walikuwa wameniambia ama wanajua ama ulikuwa umewaonyesha maliko?
Si unaona?
Mimi najua kila kitu. Na ndio maana chini nakwambia nataka ufuate. Sawa sawa. Na unajua sasa mimi nikiambianga mtu kitu na anajaribu kwenda kombo kombo, sasa hapo ndio mimi tunakosana. Unajua msichana ako na haki ya kwenda hata kufreeze account. Lakini sasa akakuwa mkora akachukua hizo pesa akapea mwanamke mwingine aweke.
Hey!
Mwingine.
Ulichukua pesa yangu ukapatia mwanamke mwingine. Kuja hapa.
So hiyo pesa iko kwa account yake.
Haiko kwa account yake.
Rudi hapa.
Lakini sasa uzuri ni moja. Hajaguza. Pesa iko. Pesa iko ni vile nitaifunga hata saa hii namalizana nayo, hayatatoa hata shilingi.
Utaifunga isitoke.
Ashley.
Yes.
Umesema unataka command.
Aliniambia because sasa I'm not good in bed, nilalange hapo ndio nikuwe nasikia vile
Wanafanya na bibi yake.
Ndo akienda mchana na
Unampea? Hello hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kile tunafanya, mnajua kile tunafanya guys. Manzo guys, unajua tulikuwa tunangoja daktari finally amefika. Na unajua pia Ashley alisema daktari akuje kama mama yake pia ako. Unajua, unaona ndio hata ukichukua step nyingine mama yako pia hakuwa anajua hii story, si ndio?
Yes.
Yeah, so daktari uko aje?
Yes, niko salama.
Uko salama kabisa?
Nimefurahi nimefika. Umenipea direction nimefika. At least najua ukiniita, najua kuna mambo inakuanga imeharibika.
Kabisa.
Wacha tuone yenye imeharibika, tuone vile tunaitengeneza sasa.
Sasa huyu ndio yule daktari tunaambiwa mtu mfupi hivi.
Wewe wachana na kuhusu height ya daktari. Hujui mambo yenye anafanya.
Huyu
Hey, mtaja mtaona.
Situambie tumpatie 50 aende akanyoe hii madevu yake amefunika.
Wewe unaongelea mandevu kwani unamtaka?
Wachana na huyu mama.
Kama unamtaka mchukue, unajua unamtaka.
Sawa,
Ni mfupi kama wewe mchukue. Ni mfupi kama wewe mchukue.
Nyamaza.
Usiongelee ufupi ya daktari wewe.
Mchukue.
So, tamaanza. So daktari, umefanya vizuri umekuja.
Yes.
Na kuna shida hapa hivi. So mwenye alikuwa anakuita sana sana ni Ashley na mama yake.
Ndo mlalamishi.
Ndio mlalamishi.
Okay.
Na kuna mambo nataka kukuambia kidogo. So sijui ni kubrief kidogo nikwambie.
Unaweza niambia, hakuna shida.
Najua unaweza jua lakini wacha nikwambie, si ndio? Sasa ule anaitwa Alex, yeye ndio alikuwa bwana ya Ashley.
Yes.
Alafu huyu ni mama ya Ashley. Then huyu anaitwa Cynthia, huyu ndio mama yake. Yeah. So hawa ndio walikuwa wanakutaka. Nataka kuongea na Ashley, then from there pia mama yake atakuongelesha kidogo.
Daktari, habari yako? Naona kazi yenye unafanya najua ni mzuri sana. Na ndio maana hata saa hii leo nasikia at least roho imetulia kwa sababu I'll be getting my money na pia my logbook. So logbook yangu ina miss ya gari ya Mercedes na pia pesa zangu kwa account zote zina miss. Na ni hawa watu hapa ndio wamechukua. Na najua unashajua hiyo daktari, sasa nataka tu deal na wao vizuri leo.
Haya mama.
Umesema huyo ndiye alikuwa bwana. Okay. Anaitwa Amesema anaitwa Alex.
Alex.
Habari ya Alex?
Kwa salama.
Uko sawa?
Kabisa.
Sawa sawa.
Ni nini unatetemeka?
Habari ya Cynthia?
Nzuri.
Habari ya mama Cynthia?
Niko salama mimi.
Uko salama.
Hii sasa huyu ni nini? Wakuja tu kutuogopesha daktari daktari. Kumbe ni wewe tulikuwa tunaambiwa tuogope.
Huwezi muogopa, si ndio?
Aina muogopa nini? Mtu si ni mtu kama mimi mfupi kwanza, hata mimi ni mrefu kidogo kumliko.
Sawa.
Ngoja uone vitu zenye anaweza fanya ndio.
Heshima si utumwa. Heshima si utumwa. Kwa sababu mimi nikienda mahali mimi siendi kuharibu, mimi naenda kutengeneza. Na nikikuja hapa nimekuja kutengeneza, sijakuja kuharibu. Lakini sasa tukifika unaanza kuongea vibaya, unajua hiyo ni heshima mbaya. Na hiyo ndio heshima ambayo naongelea. Kwa sawa sawa. Hauwezi jua next tutapatana wapi. Sawa sawa. Hauwezi jua labda kesho utanihitaji. Sasa ukiniongelesha hivyo
Huyu mpaka ameambiwa maneno yote, anaambiwa huko vile inaendelea.
Nyamaze. Unakuanga na midomo.
Mdomo ina mate haiwezi kunyamaza.
Haya, tulia basi. Daktari endelea.
So huwezi jua kesho mahali, huwezi jua hata kesho ndio utakuwa umedhulumiwa, unanihitaji, alafu unakumbuka uliniongelesha vibaya. Sawa sawa. So unasema Ashley, umesema logbook imepotea.
Yes.
Ilikuwa kwa mikono ya nani ndio ikapotea?
Mimi ndio nilikuwa nayo na apparently nikakuja kujua that huyu mwanaume ndio alichukua akapeana sijui kwa wanawake huko ni wagani ya kati yao huko.
Uliza majina sasa.
Jina gani? Unafaa kupatiwa jina.
Kwanza unafaa kuitwa mshukiwa.
Sasa mshukiwa is already dead.
So tukianza vizuri, habari ya Alex?
Kwa salama.
Uko Salama. Logbook unasema iko wapi?
Ni hizi vinyangarika ziko nayo.
Vinyangarika.
Tuite tu vinyangarika.
Vinyangarika. Na wewe ndio ulipeana.
Tuite tu vinyangarika.
Vinyangarika na ni wewe ulipeana.
Sasa
Nyamazeni, daktari anaongea.
Pole pole, nilikuwa namaanisha chokora.
Nyamazeni, daktari endelea.
Hey bro, na usikuwe na heshima bwana.
Ah ah.
Tuite chokora mwenzetu.
Huyu anaongea vibaya.
so
Chokora mwenzetu.
Umemuita vizuri ni mwenzenu.
Alex, Alex, Alex,
Kwanza hata
Nyamazeni, daktari anaongea.
Alex, Alex, nilikuwa naomba tu tutumie pia lugha ya heshima. Nikikuuliza nani ako naye unasema ni hawa, ama kama wako na jina unataja jina, kwa sababu nimekuja kutengeneza, sijakuja kuharibu. Sijakuja hapa mwanze kuitana majina sawa sawa, hiyo muitane kama siko. So kwa nini ulichukua logbook ya bibi ukapeana kwingine, mtoto yangu?
Sasa hiyo ilikuwa makosa pande yangu. Mimi nilikuwa nimeichukua ni ndo at least bibi bado tuweze kuongea. Juu niko na kitu yake tubaki tukiongea.
So hiyo ndio reason ifanya ukachukua.
So ukachukua logbook yangu kama leverage in short.
Ndio.
Na wacha
Sawa, daktari endelea.
I'm not proud of it.
nataka niongee naye step by step.
Na sisi ndo tunaita
Aha.
Ah, nyamazeni, nyamazeni.
chokora.
Sasa Alex, Alex,
Nalia kwa nini alikupea?
Nyamazeni.
sasa baada ya kuchukua logbook ukapeana, mbona usiende tu mahali ulipeana ukachukua ukarudisha? Jua nishajua ni mama ako nayo, lakini mbona hujachukua ukarudishia bibi ama mwenye logbook?
Sijui ameweka wapi. Sasa siwezi jua hata nianze wapi kuitafuta.
Sawa sawa, acha turudi kwa Cynthia. Cynthia, Alex alikupea logbook alafu ukapea mama.
Yes.
Mama ya Cynthia, mbona umekataa na logbook na hakuna kitu ambacho uko na connection nayo dada yangu?
Mimi mtoto wangu daktari aliniambia nimwekee nini? Nimwekee logbook. Unaona? Sasa sijui walikuwa wameagree aje na huyu Alex. Na Alex ndiye alikuwa amepatia Cynthia wangu ili aifiche. Unaona? Na Alex kwa nani Cynthia kwa sababu alikuwa anakaa kwa hiyo nyumba hangeweza kunini kuficha huko kwa hiyo nyumba. Si akaniletea nifiche. Na sasa mimi nimeficha.
So umekuwa ulikuwa unaficha.
Sasa mimi nataka niwapee direction. Sawa sawa, naenda nimesema step by step kwa sababu nimeona mtoto wangu anadai, umesema pesa.
Ilikuwa kwa account.
Kuna pesa iko kwa akaunti haiko, alafu pia wamesema mambo na logbook. Nataka niwe wa step by step. Naangalia kitu yenye iko karibu, hiyo ndio mimi nitashughulikia saa hii. Logbook ndio iko karibu na hiyo ndio nashughulikia. Usiniulize mambo ya pesa, hiyo nitawaelezea. Tunaanzia hapa mama. Nilikuwa nimekuambia unaweza nidharau leo, kesho unanihitaji. Juu nimeona wewe pia kuna kitu ambacho unaitisha, si ndio? Pesa ambazo ulifaa mtoto aende ng'ambo. Unaitisha ama uitishi?
Naitisha.
Sasa utanihitaji ama unihitaji?
Nitakuhitaji.
Sasa mbona ulikuwa unanifanyia madharau?
Na msamaha nimeomba.
Sasa nataka tufanye hivi. Nataka hiyo logbook maliko uende ulete. Ukishaleta urudishie mwenyewe ambaye ni Ashley. Baada ya hapo tutaongea zaidi na nitakusaidia zaidi, sawa sawa, kwa sababu nimeona pia kuna mambo haiendi vizuri upande wako, si ni ukweli?
Ni ukweli.
Mimi siko hapa ati labda nachukia huyu ama nachukia huyu ama napenda huyu anapenda huyu, hapana. Mimi ni kama sheria, nakata huku huku nakata huku. Sawa. Sasa nataka nikuambie, si logbook unajua mahali iko. Nataka uchukue tu mguu yako moja moja uende. Mimi si hakuna mahali tunaenda, mko na haraka.
Ah, sina haraka.
Ashley uko na
Sina
Tutamngoja tu alete.
haraka.
haraka.
Ashley uko na haraka.
Ah, sina haraka daktari kabisa.
Tutakungoja ulete hiyo logbook baada ya hapo.
Daktari, daktari, daktari. Hiyo upanga yako inakata pande hii na ikanakata pande hii, inakaa pande hii imekanda sana.
Unaona unaongea vibaya sasa.
Na hapo ulikuwa umeongea vizuri, utanisaidia hata mimi nipate pesa yangu, lakini hiyo logbook sirudishi.
We, ona, wewe Mama Cynthia sikiza.
Sirudi.
Logbook ni ya msichana wangu. Huyu hajanunua chochote kwa hiyo nyumba. Alikuja na nguo peke yake amevaa.
Madam, madam, madam.
We, rudisha logbook alafu mdaiane pesa ya shamba na huyu.
Na hata
Madam,
Umesikia?
Hata usikuwe na wasiwasi mam, daktari ako hapa.
madam, madam. Hiyo logbook iko kwa nyumba yangu, si ndio? Na huyo mjamaa mnasema ndiye alipatia mtoto wangu, si ndio?
Sasa si hao wamekuambia wewe ongea na daktari.
Akanipatia niweke kwa nyumba. Daktari,
Hizo vitu wewe ambia daktari.
Yes.
daktari unasikia?
Nakusikiza, dada.
Huyu mwanaume huyu ambaye anaitwa ni bwana ya huyu madam ndiye alipatia mtoto wangu nini?
Logbook.
Alimpatia logbook.
Yes.
After kumfanya alale chini ya kitanda, alale chini ya kitanda, akampatia logbook. Na huyu mwanaume alichukua logbook kwa sababu alitaka kuchukua Kuchukua pesa kwa bank. Na mimi kama sijalipwa kuweka hiyo logbook kwa nyumba, sitoi na sitoi na sitoi.
Utatoa.
Hata kwa dawa sitoi, sitoi.
Ngoja, ngoja,
Unajua pia kuna ile kuna pesa ingine daktari wanafaa walete 500,000, ndio?
Hakuna pesa tunarudisha.
Ona daktari, tumenunua furniture, tunawezaje rudisha?
Hakuna pesa tunarudisha. Hiyo pesa Alex ndo aliamua kutupatia out of ile kazi yote
Tulieni basi,
Yeye daktari ndiye alipeana. Huyu ndiye alipeana pesa.
Ongea na daktari, daktari.
Kwa sababu anatumia mtoto wangu.
500,000.
Nataka tuongee nawe, nataka nimekwambia mimi kazi yangu inaendanga step by step. Sawa sawa. Na kazi ambayo nataka kuanza nayo saa hii ambayo inawezekana hata saa hivi tunaongea hivi kwa sababu logbook iko. Mambo na pesa pia iko, lakini hiyo nataka niende step by step.
Huyu nakwambia huyu daktari amelipwa na hawa, ndio sababu
Sitaki kwenda kwa step 2
Wakuja watu
watu angamize. Tuangamize sisi.
Vibaya.
Sisi hatuangamizi. Ah, it was not working.
Na usinyamaze usikize daktari anasema nini.
Sikiza, lakini nimesikia ile amesema niturudishe logbook na nimesema logbook hairudi.
Mama Ashley.
Mama Cynthia.
Mama Cynthia. Mama Cynthia, naomba tuelewane. Mimi tuko umri kama moja.
Na wewe nakwambia pia tuelewane. Tuelewane daktari, si ndio?
Na nimekwambia
Mtoto wangu
Maliza kuongea.
Unaona kiburi yenye ako nayo? Unaona? Ajui daktari huyu.
Unajua sasa wanamalizana na hawa ndio tena daktari arudi kwako. So wewe relax tu. Wewe utarudisha ama utaadhibiwa pia?
Mi nakubali adhabu. Makosa ni yangu na nimekubali.
Na sasa
Sawa sawa.
Tulia, tulia, tulia.
Mama Cynthia, nataka tuelewane.
Mimi hapana, mimi hapana, mimi hapana. Nimemkwambia tu logbook sirudishi. Mpaka nipate pesa hiyo yangu ya mtoto, niliuza shamba yangu, pesa yangu irudi.
Irudi yote.
Alafu mtoto wangu Yes, mtoto wangu alipwe.
Na dignity yangu pia ya kunilalisha chini ya kitanda. Ilipiwe.
Nataka nikuulize swali Mama Cynthia. Unataka haki ama hutaki haki?
Mimi nataka haki ya mtoto wangu.
Unataka haki, ndio? Na hii nimekwambia hiyo haki naifanya step by step.
Hiyo haki kwanza tupewe ndo tuwapee pia wao.
Step by step. Step by step, acha ianze kwangu kwa sababu mimi mtoto wangu ndio amedhulumiwa.
Yes.
Adhabu inaanza kwako.
Siwezi anza kwako kwa sababu sio umeniita. Sawa sawa.
Mimi ndio nimeitana.
Basi mimi mungegoja basi.
Wewe ndio ungekuwa umeniita.
Hata sisi tungeita wetu, mungoje tungeita
Yes, tuite wetu daktari wetu. Yeah.
Daktari endelea. Hawa watu ni kiburi sana.
Sasa nyinyi
Unaona mtoto yangu Msafiree, wakati unaniitanga najua yangu na kwangu umejaribu mpaka umefika kwa ukuta.
Mimi nimejaribu mpaka wataki. Kwanza hawa hizo pesa wanataka eti uongee huyu arudishe. Hiyo pesa ni hizo ni pesa zenye walinyang'anya huyu. Sasa hizo pesa wamejengewa mpaka nyumba.
Sisi tukanyang'anyana.
Daktari. Si ndio?
Si huyu hakuna pesa tulinyang'anya mtu
Sasa unaona daktari?
Tuambie daktari ukweli.
daktari.
Kwa nini hawa wanajipenda?
Umesikia?
Wanatuharibia jina yetu.
Daktari, unakuja kupewa story hii pande ingine.
Anajua ukweli. Nyamanza.
Nyamazeni.
Daktari anajua ukweli. Sasa nyinyi
Daktari anajua kila kitu.
Unajua hata kuna mambo naweza kuambia saa hii hata huwezi elewa. Sasa nikikwambia logbook umeweka chini ya kitanda, chini ya mattress, kwani walikuwa wameniambia ama wanajua ama ulikuwa umeonyesha maliko?
Si unaona?
Mimi najua kila kitu. Na ndio maana chini nakwambia nataka ufuate. Sawa sawa. Na unajua sasa mimi nikiambianga mtu kitu na anajaribu kwenda kombo kombo, sasa hapo ndio mimi tunakosana, inakuwa madharau. Na mimi sasa ukiona ukianza kunionyesha madharau, dada yangu, mimi hata sitaheshimu umri wako. Sitakuchukulia kama mtu ambaye tuko na umri moja. Mimi nitakuchukulia kama sasa unajua sitaki niende zaidi. Tafadhali nakuomba. Sawa. Nimekwambia wewe pia umedhulumiwa kwa upande mmoja au mwingine, nitakusaidia. Lakini ndio nijue kwamba unataka kucooperate. Tafadhali. Logbook iko chini ya mattress. Chukua pikipiki, sisi tutakungoja. Mtoto yangu akaa hapa ataenda atafute soda tukae hapo.
Kwani hawa hawaelewi?
Tungoje hiyo masaa mawili.
Ninasema logbook sileti.
Sisi tungoje.
Kwa nini hamuelewi? Daktari, kwani huelewi?
Sawa. So daktari, naona umejaribu kuambia ni kama hawataki, si ndio? Alafu pia kuna history ya Alex.
Ya kijana hii nimeshajua, ni vile hatuwezi maliza hapa saa hii. Huyu ni kijana mkora huyu.
Hebu tuambie kuhusu yeye kidogo tujue.
Huyu ni kijana ambaye ako na mambo mengi. Habari ya kijana yangu?
Salama sana.
Umesonga mbali sana. Lakini saa hope unanisikia. Sasa kitu ya kwanza nimeona ako na pesa ya huyu msichana. Alafu juu ni mkora sana. Unajua msichana ako na haki ya kwenda hata kufreeze account. Lakini sasa akakuwa mkora akachukua hizo pesa akapea mwanamke mwingine aweke.
Hey!
Mwingine.
Ulichukua pesa yangu ukapatia mwanamke mwingine. Kuja hapa.
So hiyo pesa iko kwa akaunti yake.
Haiko kwa akaunti yake.
Ni mtu ameweka tu pesa.
Rudi hapa.
Kuja hapa bro.
Rudi hapa, kesi yako iendelee, hata sijui unakaa huko mbali. Mama, tusonge hivi. Kuja hapa.
Kuja bro.
Jivute huku.
Kuja hapa.
Ngoja, ngoja.
Kuja bro, kuja.
Na kwani uko na wanawake wangapi?
Si ni mtu tu ameniwekea pesa, si ati ni mwanamke wangu.
Tulia bro, tulia. Ehe.
Ni kijana ambaye amepeana pesa kwa mwanamke mwingine aweke, lakini sasa uzuri ni moja. Hajaguza pesa iko. Pesa iko ni vile nitaifunga hata saa hii namalizana nayo, hatatoa hata shilingi.
Utaifunga isitoke.
Hatatoa hata shilingi. Sasa ndio maana nimesema yenye iko saa hii ready ndio tukimalizane nayo. Lakini ni kijana ambaye
Kuja bro.
Kuja.
Kuja hapa. Kuja usikie mambo yako penye story yako. Tunaambiwa story yako hapa.
Sema maneno yake yote, ulisema mimi niseme. Sema maneno yake yote.
Kuja hapa.
Usikize sasa mashida zako zote.
Kuja hapa. Ehe.
Sasa huyu kijana lakini nitamsaidia, sijasema sitamsaidia. Ni kijana kuna vitu amerushiwa, anapenda wanawake huyu kijana. Wanawake ndio shida.
Vitu umerushiwa.
Wanawake. Yaani akikuwa mdogo, akikuwa baada ya school ni wanawake. Yaani mtoto wa high school lakini anatongoza mwalimu.
Hey! Shy.
Gonga mwenyewe. We
Alexius.
We.
Ulikuwa unatongoza walimu shule.
Ndio sababu hata adabu anikuja na mimi pia aniambia
Imagine.
Nitamsaidia.
Tulia bro, tulia.
Nitamsaidia. Ako na shida mingi.
But pia yeye akakubali kurudisha vitu zenye ndio utamsaidia.
Sasa hapo ndio maana umeona huyu hata ningemsaidia saa hii, lakini sasa juu na mimi napendanga mtu cooperation. Na huyu kijana akikubali pia cooperation nitamsaidia. Hata maneno anaongeza zingine, unajua mpaka wazazi alishinda wazazi. Juu sasa unajua hata ndiye atoroke nyumbani, alikuwa amepeana watoto karibu 5 mimba. Ndiye akakuja akapatana na huyu, unajua kwa ndio nini unajua sitaki kusema kila kitu saa hii. Lakini wacha niseme kwa sababu sasa nisiposema nitasemea wapi? Ashley.
Yes.
Si huyu mwanaume mlipatana ulimhurumia tu ndio ukamchukua. Unajua mwanaume alitoroka huko akakuja hakuna mahali pa kukaa. Sasa ndio akapatana na huyu akaona ni kama msaada, ni kama tu kuhurumia mtu. Ndio maana wakaanza kujua huyu alikuwa ametoroka, alikuwa nyumbani imeshindikana.
Alikuwa amepeana mimba huko sana.
Mimba. Chifu alikuwa anatafutwa kila mahali. Alex. Habari ya wewe?
Niko salama.
Usiongee na nguvu. Salimika na nguvu.
Mwisho kurudi nyumbani ushago ilikuwa lini kutoka ushago? Miaka ngapi sasa?
Usidanganye.
5.
Tano gani natumekana na wewe karibu 10 years na hujai enda kwenyu?
Nilipitia na vile sikukwambia.
Si unaniambia una mtu?
Alipitia huko kwa kaburi.
Huyu ni kirimino. Huyu ni kirimino.
Asaidiwe. Ni mambo ya wanawake na si peke yake, kuna watu hapa nje wanasumbuliwa na hiyo pepo. Watu unapata paka pastor anapeana mimba kwa kanisa. Sasa ndio wasambulia huyo.
Sasa huyu anapenda kila saa anataka asikie akae na wanawake.
Yaani hiyo pepo ikiamka saa hii ndio muona mpaka anatongoza mtoto na mama.
Ndio maana. Ndio maana.
Hata anasikia huyu akae kwa nyumba wakae na yeye kila saa.
Huyu mwanaume yule tunaongea hivi anafuata mpaka bibi yake kwa kazi.
Daktari amejilia hiyo wapi? Si unaona? Si unaona? Kila kitu tunaambiwa ni ukweli.
Ulikuwa unamfuata? Ulikuwa unamfuata kazi?
Lakini haina shida mimi. Unajua mimi uzuri wangu ni kwamba hii ni talanta nimepewa. Na wakisema ukipewa talanta usiegemee mahali. Mimi nimekuja hapa mimi sichukii huyu. Na mimi sina adui yoyote hapa. Hata kama huyu ndio mlalamishi, huyu ndio anafaa atolewe vitu. Mimi sichukie mtu. Mimi kazi yangu ni kurekebisha. Sawa sawa.
Lakini ulizaje? Mimi niko na swali tu. Mbona mnanichukia na mshasikia ni mapepo?
Sio mapepo. Hizo Sikia daktari atuambie tu.
Unajua mtoto yangu. Unajua kuna kitu ambacho inaweza kuja na unaipenda yani, yani unaiaccommodate.
Juu wewe unapenda.
Ni kama mwanamke kufanya nini, ni kama mtu kuenda nje ya ndoa. Ndio huko nje unaweza tongozwa, lakini ukikubali na unakubali kuenda. Sasa wewe sema sasa mimi naweza lala na wanawake kwa sababu niko na pepo. Hiyo sasa ni ujinga.
Sawa sawa. Sasa wewe mwenyewe ndio umekubali kukua.
Mimi nimepigwa talanta ya tarimbo. Sasa
Nyamaza, wacha ujinga.
Ndio ukoona uitambaze kila mahali.
Wacha ujinga.
Ukuwe na heshima.
Ujinga tu.
Wacha ujinga.
Ujinga.
Yaani hizi ndio ujinga mliniitia hapa. Huyo mtu si mngemuitia hata askari wamnyoroshe huko.
Unasikia sasa?
So unajua mtu kama huyu sasa ukisema unapea punishment mtoto yangu, si utakuwa unaji
We.
Lazima apatiwe.
Eh?
Hiyo pepo, najua pepo kwanza ni mwanamke, ndio maana unaipenda hivyo. Maana umeaccommodate, unasikia kufanya fanya kila mahali, unapeleka peleka tu vitu zako kila mahali, si ndio?
Na mtoto yangu Alex, wewe sasa ungekuwa mbali sana. Wewe sasa hata vile unakaa hivi ungekuwa na kampuni. Lakini kwa sababu ya vitu ambazo unafanya ndio maana uko tu hapo. Sasa unaona pata mtu ati kwa laptop, unadhani anafanya kitu ya maana, ni kutafuta wanawake.
Oyo.
Unaona?
Yaani hata mimi sikukutosha Alex.
Pesa kidogo yenye anapata, anataka kutumia watu nini?
Eh?
Hey.
Anataka kutumia wanawake kuonyesha wanawake vile ako na pesa.
So hata hiyo pesa ilikuwa kwa account umesema alitoa akapeleka, kuna mwanamke alitumia.
Hiyo ni online job.
Kuna mwanamke ametumia. Unaona?
Huyu mtu anafaa adhibiwe
Lakini
Kistaajabu ya Musa.
kabisa.
mimi niko hapo kurekebisha.
Adhibiwe na hizi nyang'au mbili hizi.
So tukiachana na huyu, hiyo maneno yake nitaacha, nitamalizana na yeye. Utanitumia picha yake, unajua vile nitatengeneza yeye pole pole, lakini lazima akubali. Sawa sawa, lazima akubali. So tukirudi hapa Mama Cynthia,
Sasa umesema unashughulikia logbook kwanza ndio pesa.
hiyo mambo kila kitu itakuwa sawa sawa. So Cynthia, Cynthia nani Ashley, usikuwe na wasiwasi, mimi niko hapa, nimekuja.
Sawa. Ashley.
Nilikuwa nimepotea kidogo, sijakuwa, mngenitafuta jana singepatikana. Lakini kama pia nyinyi mnaabudu Mungu ambaye anawasikia, mmenitafuta leo na nikapatikana. So mimi niko hapa, nitaendelea kuwashika mkono, na ukiuliza kijana yangu hapa, mimi naendanga step by step. Mimi spending ile haraka tamaa, nataka nirudishe leo pesa, leo nirudishe, hapana. Step by step, na bado mengi naenda kutambua. Hata huyo mwanamke mwenye alitumia pesa, mimi nitavuta yeye, atakuja hapa na si leo, sawa sawa. So mi step by step. So tukianza tunaanzia hapa, Mama Cynthia, nataka nikupee tu muda sawa sawa. Mimi si adui yako na usinichukie chenye nitafanya. Naomba tu uchukue miguu yako, either wewe ama wewe na mtoto muondoke, sisi tutaongoja. Uchukue tu hiyo logbook ulete tafadhali, naomba. Juu najua mimi mtoto yangu najua huwezi elewa, nimetoka mbali na sijataka nikuje bure.
Nimesema mara ngapi logbook sileti?
Sawa sawa, at least kitu moja ipatikane. Na hiyo ndio iko karibu, naomba.
Daktari, hao watu ni vichwa ngumu sana. Unaona tu vizuri sana, unawaambia, unawaelezea na wasikia. So nipatie tu command daktari. Just give me the command.
Yeah.
Eh? To deal na watu venye inafaa.
So wao wapewe command.
Mnatushtua command ya nini? Command ya nini?
Daktari, command. Ai, kwani tutashinda tukishtuliwa?
Sisi ndo hatuna command yetu.
Msifurahie sana kungojea muone ni command gani. Msifurahie sana.
Daktari, tupe tu command. Tupe tu command. Let's deal with these people.
Unajua mimi sipendi kupunish mtu kabla roho yake yenyewe haijakubali. So Mama Cynthia, tafadhali nakuomba. Unajua usiniangalie labda ufupi ukanidharau, naomba tu. Naomba.
Daktari.
Cynthia, ongea na mama tafadhali, kwa sababu
Tunaongea na mama nini? Sisi hakuna pesa tunarudisha na hakuna logbook tunarudisha.
So unaona vichwa ngumu? So unaona vichwa ngumu? Vichwa ngumu hivi.
Mimi kwanza nilipwe ile yote yenye nilifanyia huyu mtu huyu mwenye nasikia sijui ako na pepo sijui gani.
So in short urudishi.
nimekuelezea kwamba mimi sijasema sitawasaidia.
Sirudishi.
Chochote chenye mtadai mtapata, lakini naomba kwanza muonyeshe roho kwamba mnataka kucooperate.
Hata wao waonyeshe roho kwanza kwamba watacooperate waturudishie.
Haya, sawa basi.
Daktari, hao ni vichwa ngumu.
Haya, wewe utarudisha pesa? Utarudisha ama utarudisha?
Acha tuongee, acha amalize na hizi mapepo.
Ongea, jibu kenye umeulizwa.
Unarudisha ama urudishi?
Wewe wacha. Utarudisha ama utarudisha wewe?
Mimi hapa natambua.
Tunaona? Huyu amesema hizi tambua.
Haya, sawa. Sasa wewe ni baadaye basi. Sasa daktari amesema ndio. So nyinyi mtaleta ama unapewa command?
Ai, mimi kwanza tulipwe. Si hata tumesema hivyo Cynthia,
Haya,
So in short
atumgile Cynthia
daktari.
urudishi.
Daktari.
Tulipwe kwanza.
Sasa daktari, fanya mambo yako.
Ashley, umesema unataka command.
Yes.
Unajua mimi hata ndio nipeane command pia mnakwanga nimeona yenyewe nimejaribu. Hata ndio mtoto yako pia uniite unakwanga umejaribu.
Na kwanza nimejaribu mpaka sasa nimechoka.
Ni sawa. Unajua command yangu ni kusalamia mtu. Sawa Ashley?
Ni Ashley peke yake ama mpaka na mama yake? Ashley peke yake.
Huyo ndio anafanya kazi. Yes.
Sasa command umepewa ni unawaambia ile kitu unataka wafanye, wapanishiwe ndio walete hiyo logbook. Then from there tukimaliza tunaingia kwa huyu.
Kabisa.
Si ndio? Step by step, si ndio?
Unasikia jamaa mama Ashley sasa?
Hapo nimefurahia sana. Unaona wakipanishiwa hata huyu ataogopa.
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 Nini mnangojea?
So command aseme?
Si kwa mama nimepeanwa.
Eh. Shtuki.
Ingekuwa ishafika hata.
Haya, so unataka wafanye nini sasa? Wewe ndio utaamua, si ndio?
Utaamua.
Haya, sasa wewe ongea na wao, si ndio?
Sawa sawa.